Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tayari tumeshafika eneo la Kimara Temboni, mtaa wa Sokoine, kwa ajili ya kuungana na familia ya Dr. Eric pamoja na Dr. Edna, siku ambayo ya huzuni na masikitiko ya kumwaga kijana wao mpendwa Erickson ambaye amekatishwa uhai wake kwa madai ya kwamba alinyongwa na mdada wa kazi. Tuko hapa na tutaweza kueletea kila kitu ambacho kinaendelea mpaka hapo atakapoenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele eneo la Kinondoni. Kama mpenzi mtazamaji wa Global TV, naomba tuungane na familia hii katika kuomboleza, kuwafariji na kuwaondolea angalau yale maumivu ambayo anaweza sio wote, lakini kwa kidogo waweze kupata basi hata aueni, kwa sababu ni tukio la kuumiza na la kusikitisha sana. Uko na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Juma, tutakuletea kila kitu kinachoendelea msibani hapa. Asante.
Salamu za pole za wilaya ambazo mkuu wetu wa wilaya atazitoa mahali hapa. Makundi mengine yote yatazungumza pale kanisani kwa sababu ya majukumu ya kazi na wasifu na mambo yote yatafanywa kule, lakini kwa hapa mkuu wetu wa wilaya itoshe kutuwakilisha wana wilaya wote hawa na Watanzania kwa ujumla.
Tumekuwa tukishirikiana nanyi tangu jambo hili limeanza kama serikali ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama ambavyo taratibu zetu zimewekwa. Msiba huu umekuwa ni msiba mkubwa sana kwetu, kwanza kwa sababu aliondoka ni mtoto wetu ambaye amebeba ndoto za taifa mbele ya safari. Lakini pia aliondoka ni mtoto wa watumishi wetu Dr. Kimaro na Mama Kimaro, ambao wote ni askari wanaopambana na afya za wananchi wenzao kuhakikisha wana survive. Mama Kimaro ni mtumishi mwenzetu pale mkoani, anatusaidia kuhakikisha afya za Watanzania wa Dar es Salaam zinakuwa salama. Na Baba Kimaro ni daktari hapa Mloganzila, naye anapambana kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama. Kwa hiyo msiba huu ulipotokea tulitikisika, na tulitikisika kweli, kwa sababu waliokutwa na msiba huu ni watu ambao siku zao, muda wao wote ni kupambana na afya za wengine. Lakini ni nini tunajifunza katika msiba huu? Jambo la kwanza ni kwamba tuwe tayari wakati wote, maana hakuna ajuaye siku wala saa. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni namna ambavyo tunaishi na watu. Msiba wa Erickson umemgusa kila mmoja, kwa sababu maisha ya wazazi wake yamemgusa kila mmoja. Leo sisi wote tuko hapa kwa sababu ya mama Erickson, kwa sababu ya baba Erickson. Yawezekana Erickson tulikuwa tunapishana naye kwenye magari wala hatujui ni mtoto wa daktari. Lakini kwa huduma tulizozipata kwa wazazi wake, mahusiano tulikuwa nayo kwa wazazi wake, leo kila mmoja msiba huu ameufanya kuwa wa kwake. Kwa niaba ya serikali tuwapeni pole sana wazazi, Dr. Kimaro pamoja na Mama Kimaro, lakini tuwape pole sana shule na wanafunzi wote kwa msiba huu mkubwa. Tuwape pole wananchi wote wa eneo hili la Ubungo, Temboni. Na mimi kama mkuu wenu wa wilaya niseme kwa kweli msiba huu umetugusa. Tumwombe Mungu amrehemu kijana wetu, awape subra na uvumilivu wazazi wake, lakini pia awajalie faraja katika kipindi hiki kigumu cha majuto na huzuni. Mwisho kabisa nisisitize, Mungu aliyemleta Erickson ndiye aliyemchukua. Na yeye ndiye alimleta kama baraka na amemchukua kama baraka. Basi asitokee mtu miongoni mwetu akasema kinyume cha yale ambayo Mungu ameyapanga kwa namna yake. Wazazi hawa sasa wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kutiwa nguvu. Basi tusiwape maneno ambayo yatawasababisha waomboleze wakati wote. Tuwatie moyo. Wale wenye watoto wanajua wakati walionao wenzetu ni mgumu sana kwa sasa. Tusiwaongezee maumivu kwa kuwapa habari ambazo zitawaumiza zaidi. Mwisho kabisa ni washukuru wale wote mliotenga muda na kuamua kuwa sehemu ya jambo hili, na niwaombeni tutakaopata nafasi ya kuwa kanisani tujumuike kanisani, tutakaopata nafasi ya kuwa kule makaburini tuwe makaburini, ili tuendelee kuwa pamoja na hao wenzetu. Kwa sisi serikalini tuliona ni vyema na busara ofisi yetu ya wilaya ije itoe salamu hapa, lakini pale kanisani mtakuwa na ofisi ya mkuu wa mkoa itatoa salamu za mkoa pale, na hatimaye baadaye kuna baadhi ya viongozi kutoka wizarani mtajumuika nao kwenye mazishi pale Kinondoni. Viongozi wetu wa mkoa walitamani kuwa hapa, lakini leo tuna ziara ya waziri wa afya ambaye ni bosi wake Mama Erickson na shughuli anafanya hapa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa pamoja na madaktari wengine, na ni shughuli ya afya, kwa hiyo wote wako mkoani. Na tuliona ni busara sisi tulioko hapa nyumbani tuje tujumuike nanyi kwa hii ratiba fupi hapa nyumbani, lakini baada ya hapo mtajumuika na viongozi wetu. Mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam anakupeni pole sana Dokta anakupa pole sana, Dr. Kimaro tunawapeni pole sana, lakini anasisitiza kwamba kama ambavyo mlikuwa wote tangu msiba umetokea, ataendelea kuwa nanyi kipindi hiki ambacho tunakwenda kumpumzisha kijana wetu.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.